Kumbuka kulonga nami kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ikiwemo Facebook, kitandazi cha Twitter, Instagram na vile vile YouTube ili uweze kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukiziandaa na kupeperusha. Tukisonga mbele moja kwa moja hadi kaunti ya Kilifi ni kwamba mradi wa milioni 791 wa kuimarisha visima vya Baricho ambavyo husambaza maji katika kaunti za Kilifi na Mombasa na kuzuia mafuriko katika maeneo hayo umekamilika kwa asilimia 38. Kulingana na katibu mkuu wa maji Daktari Andrew Tuimur, mradi huo wa kulinda mabwawa hayo dhidi ya mafuriko utakamilika mwezi wa Novemba mwaka huu. Charlene Mwende anatupasha zaidi.
Hayo kutolewa moja kwa moja kutoka mto Sabaki. Kisa na maana, maji ya mto huhitaji matibabu ya kemikali ili kuyafanya yawe salama kwa matumizi ya binadamu ikilinganishwa na maji ya kisima ambayo huhitaji matibabu machache sana ya kikemikali. Visima hivyo 11 ambavyo vinafufuliwa baada ya muda mrefu vinanuiwa kuwafaidi wenyeji wa eneo la pwani kwa kusambaza maji zaidi ya lita milioni 90.
Some time back, I think last year or the other year, when the river was flooded, it washed away about 3 of our boreholes. And those have been rehabilitated now. We have a total of 11 boreholes now here. And what we are looking at today is how these boreholes are being protected now to ensure that in future, if it rains, if there's a lot of flooding, it will not affect the boreholes. And this has been done very, very elaborately. You've seen what we have gone through since we arrived here. This has been done at a cost of 791 million or 971 million, courtesy of the World Bank. And it's very important that we did this because this place supplies about 90,000 cubic meters of water.
Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa maji Daktari Andrew Tuimur alisema kuwa mradi huo wa kuimarisha